Hamtokaa mpate nafasi ya kukomboa nchi yenu kama safari hii, kama kipindi hiki.
Ya, inakuwa vipi Mwana Swahili TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Bado tunafagilia nondo za mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi, na ikumbukwe ya kuwa wiki zilizopita kuna picha ambazo zilikuwa zinatembea kwenye mtandao ya kijamii, zilitembea kwa kasi zaidi, picha hizo zikionyesha magari ambayo yanamilikiwa na Muhammad Mwinjuma maarufu kama Mwana FA. Sasa naibu waziri Mwana FA alijitokeza akakana, akasema kuwa yale sio magari ya kwake, na yule ambaye aliposti picha zile na video zile akidai ya kuwa yale ni magari yake alikuwa amezingua zaidi. Sasa siku ya leo Mange Kimambi ameamua kuweka mambo paruanja na kuposti picha ya mwanawe Mwana FA akiwa katika gereji na ni magari ya kifahari class E. Alafu baadaye pia akaposti ile video kuonyesha magari ya kila kiyoyozi. Kwa hiyo hizi ni picha ambazo zimeibua hisia mseto miongoni mwa Watanzania ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi Mange Kimambi, wanajiuliza inakuwaje. Sasa baada ya kuposti picha hizi na video, Mange Kimambi akaandika kwenye mitandao ya Instagram akasema hivi: mtoto wa waziri Mwana FA akionyesha utajiri uliopo ndani kwao. Kumbukeni Mwana FA alijaribu kuikataa ile video ya gari zake zikila kiyoyozi akidai pale sio kwake. Haya, binti yake huyo kamuumbua kama jinsi Mombo alivyoumbuliwa na watoto wake. Kwa wale wachawa wa kusema oh, Mwana FA alifanya mziki, jamani gari zote ni pleti nambari E, which means zote zimenunuliwa kipindi cha uongozi wa Samia, sio hata alivyopata ubunge kipindi cha Magu. Ni kipindi cha Samia ndio Mwana FA kapata fursa ya kuwaibia Watanzania kiasi hiki. Ameendelea kusema hivi, narudia kusema hakuna kipindi umefanyika ufisadi Tanzania kama kipindi cha Samia, ndio maana mpaka maji mmekosa, ndio maana makodi na matozo kila mnapogeuka ni sababu pesa zote zinaishia kwenye anasa kama hivi. Naomba ikumbukwe kuwa wananchi wa Mwana FA maji shida, watoto wanasomea chini, umaskini mpaka kope, ila mbunge wao ambaye ni waziri utajiri ndio huu. Yani gari za Mwana FA zinapigwa AC 24/7 huku wananchi wake vumbi hadi kwenye kope. Na tukiachana na Mwana FA, naomba niwaambie kuwa waziri anayeongoza kwa utajiri sasa hivi ni Mwigulu Nchemba, sababu yeye ndiyo anayeidhinisha kina Kiziga pesa zao kulipwa huko wizarani. Waziri mwingine anaongoza kwa kupiga nchi ni Innocent Bashungwa, naye katajirika balaa. Tukishachukua nchi, yani lazima mali zote hizi walizonazo hawa mawaziri zirudi na wafungwe kwa ufisadi wote. Yani mawaziri karibia wote lazima wafungwe. Nao tumeweka tension kwa ufisadi wa Samia, familia yake na close friends, ili mawaziri inabidi tuwatafutie muda. Innocent Bashungwa, Mwana FA, Mwigulu Nchemba, Jerry Silaa, Mchengerwa lazima wafungwe. Kwa hiyo ni posti ambayo Mange Kimambi ameweka kwenye mitandao ya kijamii akijaribu kufichua ufisadi ambao unafanyika katika serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwenye picha hizi anaonyesha picha ambayo inaaminika ni ya mwanawe Mwana FA ambaye amechukua pozi mbele ya magari ya kifahari. Alafu hiyo slide ya pili kuna magari ambayo kulikuwa na figisu figisu mitandaoni kama zimekuwa posted ya kuwa yalikuwa ni magari ambayo yalikuwa yanamilikiwa na mwanamuziki Mwana FA. Sasa Mwana FA alijitokeza akakana akasema kuwa yale sio magari yake, lakini Mange Kimambi amefanya kudadavua na kupata kujua hali halisi nini inaendelea. Sasa ameonyesha unafiki na ufisadi wa hali ya juu katika serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kuna wale ambao wamedondosha comment zao kwenye hii posti ya Mange Kimambi akijaribu kufichua ufisadi ambao umekithiri serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kuna huyu ambaye anajulikana kama _Mr.Ishli anasema huwa nawaza Mwigulu atakuwa tajiri kiasi gani, sipati majibu. Alafu akaweka emoji ya kulia, akaweka mkono.
wa kunyoosha juu akaandika yo. Alafu Nuru Vazi anasema hawa anguko lao soon, kabagazwa soon, soon, nasema soon, wanaenda kulipa. Alafu Karista_decoration ameweka mikono kadhaa ya kunyoosha juu. Alafu Buda 2025 anasema tupeni location ya TCRA ilopo, muda unayoyoma, tunataka location za media na mamlaka za usenge zinazorudisha taifa nyuma. Alafu huyu anajulikana kama Lax_Savage anasema Mama Abdul akitaka nchi raundi nyingine kutakuwa hakuna amani Tanzania. Alafu kizazi_jeuri 2025 ameandika akasema atsa, alafu akanyosha mikono juu. Elizabeth Kaya ameweka emoji ya kulia, akaweka makopa ambayo imepasuka, akaweka mtu ambaye anaangua kilio pale. Huyu anajulikana kama Joe the Best amesema miongoni mwa watu niliwaamini ila asali, alafu akanyosha mikono juu. Director_Ben_official amesema sema Mwana FA mfanye biashara kitambo. Anyway, uzuri ni kwamba 29 ni tarehe ya maamuzi magumu. Akaweka emoji za makopa pale akanyosha mikono juu. Alafu huyu anajulikana kama Calboy anasema Mwana FA baba, tumekufikia na wewe, tukutane tarehe 29 Oktoba inshallah. Alafu Pablo 255 TZ anasema Mwana FA bana, yani kajitetea we, angalia sasa woi. Alafu Windebs_19 anasema matumizi mabaya ya kodi za Watanzania masikini. Alafu akaweka emoji ambayo imepasuka. Huyu anajulikana kama love_the Cinderella amesema kwanza hiyo parking yake nimeiona. Hey, bana. Alafu akaweka emoji ya mtu ambaye ameangua kilio. D_white_2 anasema hakuna kutia huruma ndugu zangu, sisi ndo wa kukomboa nchi yetu. Huyo ni waziri mmoja, haya hao wengine. Alafu akanyosha mikono juu. Aman.dismiss anasema kuna namna napata hasira laki sana kila ninaona haya. Alafu mtoto wa mjukuu Tesha Juni anasema da, alafu alikataa katakata aisee, hawa jamaa wamefanya ufisadi kufuru. Alafu huyu anajulikana kama Vini_coach anasema na Mungu alivyofundi wamejisahau hadi kuchukua video kabisa na kutuonyesha. Zerafina anasema lazima kiwake mwaka huu. Alafu akaweka spana pale na bendera za nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Frida Njau 877 anasema hata kama ni kuiba jamani, sasa magari yote hayo ni nini? Au ndio hawana pa kupeleka, zimekuwa nyingi mno. Alafu Mzalendo Original anasema nimegundua kitu, watu wengi tupo active usiku. Kwa nini maandamano yasianze usiku then asubuhi watu wakute majivu tu, au mnaonaje? Malungu 2012 anasema ni washenzi kuliko wote, hawafai. Alafu mwingine anajulikana kama Eddie_Yanga anasema siku ya deni huwa haikawii. Huyu anajulikana kama Wasila_Bathfata anasema Mwanaisha Muhenza, tunahitaji maji na barabara. Alafu mwingine anajulikana kama Road to Heaven 100 ameandika akasema Mwigulu siku akiposti Tanzania nzima tutashika vichwa. Alafu Msugu Genius anasema sema Hamis ana mipira mikali sana. Alafu huyu anajulikana kama Baba_Valen anasema gari zinakula kipupwe, mamaye, hii dunia ni yetu sote. Kwa hiyo ni comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi baada ya kufichua ufisadi ambao unafanyika nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameposti picha moja hapa ya magari ambayo yako katika parking, magari ya kifahari ambayo yanaaminika yanamilikiwa na Mwana FA. Na Mange Kimambi anasema kuwa mtoto wa waziri Mwana FA, akionyesha utajiri uliopo ndani kwao. Kumbukeni Mwana FA alijaribu kuikataa ile video ya gari zake zikila kiyoyozi akidai pale so kwake. Haya, binti yake huyo kamuumbua kama jinsi Mombo alivyoumbuliwa na watoto wake. Kwa wale wachawa wa kusema oh, Mwana FA alifanya mziki, jamani, gari zote ni plate number E, which means zote zimenunuliwa kipindi cha uongozi wa Samia, sio hata alivyopata ubunge kipindi cha Magu. Ni kipindi cha Samia ndio Mwana FA Kapata fursa ya kuwaibia Watanzania kiasi hichi? Sasa ni posti ambayo imewekwa na mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Anajaribu kufichua ufisadi ambao unafanyika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na raundi hii ameposti magari ambayo yanaaminika yanamilikiwa na Waziri Hamis Mohamed Mwinjuma maarufu kama Mwana FA. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vilevile kushare ndio angalau wana kule mitaani wapate kujua hali halisi. Hii ni channel ambayo inakuwa kwa kasi zaidi na tunaangazia vitu vingi ambavyo vinafanyika Afrika Mashariki, Kenya, Uganda na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa tunafanya uhakiki wa hali ya juu, alafu tunakupa kile ambacho kinakufaa. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na vilevile usisahau kucomment ndio angalau tupate kujua hali halisi ama jinsi tunaweza boresha vipindi vyetu hapa Swahili TV. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.
Ambiwa inakuja kampeni ya wasanii. Wasanii wanakuja na kampeni, wameshalipwa kampeni ya kuambieni hakuna kuandamana, msiandamane, si ushenzi, ushenzi, si ushenzi gani, lakini wanakuja na kampeni kama hiyo. Wapotezeni.